Huyu alikataa kupokea rushwa kiasi cha milioni 5 ili kuruhusu wahamiaji haramu kupita katika eneo lake la kazi, ambapo alisaidia kuwakamata watuhumiwa hao na kuwafikisha mahakamani, na ni mwelimishaji mzuri wa masuala ya usalama barabarani.
Hiki ni kisa ambacho kimetokea kweli katika wilaya ya Kiteto kwa askari huyu kukataa shilingi milioni 5 ambazo alipewa na dereva alikuwa anasafirisha wahamiaji haramu kutokea Arusha kuelekea Dodoma. Na hapa anasimulia kisa kilivyokuwa mpaka kukataa hizo pesa, na hatimaye leo hii amepewa cheti cha pongezi na zawadi pesa taslim. Hapa anazungumza kamanda huyu wa usalama barabarani kule wilayani Kiteto.
Kwa majina naitwa G8687 Koplo Ismaili, ni askari polisi, nafanyia kazi katika wilaya ya Kiteto, mkoa wa Manyara, kitengo cha usalama barabarani. Kilichonifanya mpaka leo hii nimezawadiwa cheti cha pongezi, sifa na pongezi, ni kwamba kuna tukio la wahamiaji haramu lilitokea katika wilaya ya Kiteto, ambapo kwamba ilikuwa mimi nikiwa kama askari wa usalama barabarani nilikuwa nimetangulia kufika checkpoint, na baada ya kufika ilitokea gari aina ya Toyota Kluger, nikaisimamisha kwa ajili ya ukaguzi, lakini dereva aliteremka haraka na kutaka nisimkague kwa kunishawishi kwa kunipa kiasi cha pesa. Nilikataa kwa awamu ya kwanza na kwenda kulisogelea gari kwa ajili ya kulikagua. Nilipomtaka alifungue gari, alifungua, na baada ya kuangalia kwenye gari nilikuta watu wengi kiasi kwamba tofauti na capacity ya gari. Nilipomhoji watu wale anawapeleka wapi, majibu alionipa alinitia mashaka. Aliniambia kwamba ni vibarua anawapeleka Dodoma. Nikamhoji Dodoma wanaenda kufanya kazi gani, akasema ni vibarua wanaenda kufanya kazi Dodoma. Nilikataa kwa sababu eneo ambalo sisi tunafanyia kazi ndio eneo maarufu kwa ajili ya shughuli za kilimo. Kwa hiyo baada ya kukataa nikataka kujiridhisha zaidi kama wale watu ni watu halali, ni kwamba ni Watanzania, kwa sababu nilishatulia mashaka, walikuwa ni watu ambao wanaona aibu na kujificha. Baada ya kuwahoji, kuwaongelesha kwa lugha ya Kiswahili, walishindwa kunijibu. Ndipo nilimwambia kwamba hapa huwezi kuondoka na hawa watakuwa sio Watanzania. Ndipo aliponiambia basi afande, hebu ni kweli unachosema, achana na hiyo issue, kuna pesa hapa nitakupa afande, tumalize uniache mimi niende. Nikamwambia haiwezekani.
Na hiyo pesa alikuwa anakuambia kiasi gani cha pesa?
Aliniambia kiasi, alianza na milioni 5, lakini alikuwa anapanda, alikuwa anaendelea kupanda, ila kiasi ambacho alichonitamkia ni milioni 5.
Na wewe ukakikataa?
Mimi nilikataa, nikamwambia huwezi kuondoka. Baadaye kumwambia huwezi kuondoka, alionyesha hali ya kutaka kuangalia, kutaka kukimbia, ila nilimshika, nilimdhibiti na nilijitahidi kuweza kutoa taarifa. Niliyokumbuka kwa haraka haraka kumpigia na ambaye niliamini angeweza kufika haraka ni afande wangu ambaye anaitwa ASP Hassan Nkindwa. Alikuwa kwa wakati huo alikuwa ni afande, alikuwa ni OC operation. Kwa hiyo nilimpigia na kwa bahati nzuri alikuwa mazingira ambayo sio mbali, alikuwa ni karibu na mjini. Kwa hiyo aliweza kufika. Nilipompigia nilimwambia afande, naomba uwahi haraka sana hapa checkpoint ya kuelekea Arusha, kuna tukio. Sasa akataka kujua kwamba tukio ni tukio gani. Je, kama nakuja nijiandae vipi? Nije na silaha au nije na nguvu kiasi gani? Nikamwambia afande, kwa asilimia kubwa hapa mimi nimekamata dereva akiwa na wahamiaji haramu, lakini nimeshamdhibiti hapa nilipo, nimeshamfunga kamba za mikono. Kwa hiyo naomba uwahi ili tuweze kuongeza nguvu, alafu tutaweza kunani, kwa sababu kwa mimi peke yangu hapa nimeshajitahidi kwa asilimia karibuni 80 au 90. Ndipo afande alijitahidi, alikimbia, alifika pale akakuta yule dereva nimemfunga, nimemlaza chini.
Wakati ule wahamiaji walikuwa wapi?
Wahamiaji walikuwepo ndani ya gari walishindwa kutoka, hawakutoka kabisa, isipokuwa yule dereva aliongozana na mwenzake ambaye yule sio mhamiaji, anaonekana sio raia wa Tanzania, sio raia wa kigeni, ni raia wa Tanzania. Kwa hiyo alivyoona ile situation kwamba yule dereva nimeshamdhibiti, nadhani alijua kwamba kinachofuata labda ni yeye. Kwa hiyo alifungua mlango wa kushoto na kuingia kichakani, lakini kwa wale wahamiaji hakuna aliyetoka, wale wote 11 akiwemo na dereva wa 12.
Sasa hii hali ipoje katika changamoto hizi za kazi katika upande wenu? Hali hii ipoje? Sababu tunajua Kiteto ni sehemu ya matukio mengi sana yanatokea.
Ya ipoje kwa maana ya matukio ya haya ya wahamiaji haramu?
Haya ya wahamiaji.
Hii inavyoonekana kwa kule kwetu ni kitu ambacho kipo sana, wanaonekana wanapita sana, lakini ukamataji wake umekuwa ni mgumu kwa sababu inaonekana ni watu ambao wana connection kubwa.
Tukizungumzia swala la kukataa pesa, hiyo ni rushwa. Tumeona baadhi ya askari pia hata majuzi walikamatwa pale walikuwa wanasafirisha wahamiaji haramu. Wewe uliwezaje kukataa kiasi hicho cha shilingi milioni 5?
Mimi nilikataa, niliamini kwamba naweza nikafanya kitu ambacho jeshi na nchi kwa ujumla ikaona na ikatambua, ikanithamini kwa namna moja au nyingine, nikaweza kudumu kwa njia nzuri na iliyo salama katika jeshi la polisi. Kwa mimi naamini zawadi ni zawadi. Hata cheti peke yake ninaamini kinaweza kuniongezea vitu vingi sana mbele ya safari. Mimi bado ni mtumishi na bado nina safari ndefu. Ninaamini kilichoandikwa kwenye cheti kitanisaidia mbele ya safari.
Baada ya kukamatwa au huyo au wahamiaji na dereva, labda amepelekwa mahakamani, labda kesi tayari iko mahakamani ama tayari ishafungwa?
Wale wote walishtakiwa na walikutwa na hatia, walihukumiwa, walifungwa na pia nadhani walikuwa wamehukumiwa kifungo na faini.